Tuko na moja kati ya watu ambao wamefanikiwa kuhudhuria ibada hii ya wabeba riziki wa familia, na kama nilivyokwisha kuwaeleza kwamba sasa tuko kwenye mapumziko, lakini tutarejea ndani kwa ajili ya kuendelea na ibada. Mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Kwa majina yako?
Kwa majina yangu mimi naitwa Eliakim James.
Okay, umehudhuria ibada hii session ya kwanza. Nini ambacho umejifunza kwenye hii session ya kwanza?
Kwa kweli ni ibada ambayo ni nzuri sana. Kipekee mimi nimebarikiwa sana. Kuna mambo mengi ambayo tumejifunza na kubwa zaidi sana ni kuhusiana na kama kichwa cha somo kinavyosema ni wabeba maono au riziki za familia. Mimi kipekee nimetambua nafasi yangu katika familia yangu na nimejua kwamba kuna watu wengi ambao wako nyuma yangu ambao wananitegemea. Kwa hiyo kutokana na somo kama hili ambalo nilijifunza, ninaamini pia kama haujapata hata nafasi ya kuweza kushiriki katika ibada hii, ni vizuri wakati mwingine kama ibada zikiandaliwa kama hizi uweze kuhudhuria, kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo utajifunza kuhusiana na ufalme wa mbingu, lakini vile vile utatambua nafasi ya baadhi ya watu kama sio wewe, nafasi yako kwenye familia yako au watu wanaokuzunguka, au ni kwa kiasi gani ambacho wewe kama wewe unahitajika kwenye familia au watu wanakutegemea. Kwa hiyo ni vizuri sana tuwe tuna muda au tupange muda kuweza kuhudhuria semina kama hizi. Kuna vitu vingi sana ambavyo Mungu anaachilia katikati ya watumishi wake.
Amina. Mungu akubariki sana.
Amina.
Amina, asante. Watumishi wa Mungu wengine kutoka makanisa mengine mbalimbali wameweza kuhudhuria ibada hii, na pembeni yangu niko na mtumishi wa Mungu, yeye mwenyewe atajitambulisha kwa majina yake. Mtumishi, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina. Kwa majina yako?
Naitwa Mwalimu Andrew Baltimayo, ni mwalimu wa neno la Mungu kutokea hapa Dar es Salaam.
Kanisa?
Ninatokea KKKT usharika wa Bunjuei. Ya, lakini pia natumika pale Kijitonyama kwa mchungaji Daktari Eliona Kimaro.
Asante sana. Mwalimu, katika kongamano hili la wabeba riziki wa familia, nini ambacho umejifunza wewe kama mwalimu ambacho umeona kipo kutoka kwa Mwalimu Emilian Katubayemo?
Mambo mengi, lakini kikubwa ninajifunza sana msemo wake wa kila familia Mungu ameweka mtu ambaye Mungu anambebesha baraka ya familia husika. Na vita kubwa sana ambayo adui anapigana ni juu ya hawa watu ambao Mungu amewabebesha msaada wa watu wengine. Unajua, ukibarikiwa wewe peke yako na vitu vyako ukawa unatumia mwenyewe, haimtishi shetani. Lakini kama utabarikiwa ili uwe sababu ya wengine kubarikiwa, shetani atakuwa na ajenda na wewe. Na ndio maana watu wengi ambao Mungu amewabebesha vitu kwa ajili ya familia zao, vita zao huwa ni kubwa. Na hii ndio maana hasa ya makongamano ya namna hii, kuwaombea hao watu, lakini kuwapa maarifa ili wajue kitu gani cha kufanya kulinda ile baraka ambayo wamebebeshwa wao na vizazi vyao.
Kwa sasa tunaona kwenye mitandao ya kijamii rais wa awamu hii Mama Samia Suluhu Hassan alienda Vatican na akapata nafasi ya kuonana na Papa, kiongozi wa dhehebu la Roman Catholic, lakini pia kumpatia zawadi. Wewe kama mtumishi wa Mungu, hii unaiona katika picha ya namna gani?
Unajua hili ni jambo la kiserikali, liko kiserikali zaidi. Papa amesimama hapo kama kiongozi wa kanisa ndio, lakini mara nyingi tunaelewa ana nafasi kubwa sana ya kusimamia serikali ya kwao kule. Kwa hiyo rais kuungana na watu wa namna hiyo ni jambo linaloonyesha ushirikiano kwa namna ya kitaifa. Yes, rais ni wa watu wote. Kama sisi tunavyojua nchi yetu inasema haina dini, lakini watu wake wana dini. Huo ndio msingi tulionao. Kwa hiyo tukiona rais ana uwezo wa kuchangamana na wa Roman Katoliki, wa Lutheri ama wa Kristo na watu wengine, kuna mambo mengi ambayo tunaona yanakuwa yanaonyesha ule umoja kwenye nchi. Yeah, hilo ni jambo la kinchi. Kwa hiyo ni umoja katika nchi ambao unaleta umoja pia katika dunia. Yeah.
Mungu akubariki sana.
Amen. Asante sana.
Amina, asante sana.
Amen. Barikiwe.
Amina.